Hello, Dr. Said Said hapa, mkurugenzi wa Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Na katika video ya leo nataka kushare na wewe jinsi ya kujenga mindset yenye kuhakikisha unapata mafanikio ya kufa mtu. Lakini kabla sijafanya hivyo, hakikisha umebofya subscribe pamoja na kengele chini hapa chini, ili usipitwe na video nzuri nzuri kama hizi. Nataka nishare na wewe story. Hii story ni ya mama mmoja kutoka Marekani ambaye ni Black American. Story yake imeanza na mama yake. Mama yake alipokuwa na miaka 13, kwa bahati mbaya alibakwa, na baada ya kubakwa akapata ujauzito na akajifungua, na yeye ndo alikuwa huyo mtoto. Miaka 13 baadaye, na yeye huyu mama sasa hivi ni mama, lakini alipokuwa na miaka 13 na yeye alibakwa. Baada ya kubakwa, ile mimba ikaharibika, lakini akawa anaishi katika mazingira ambayo it was a very difficult life. Maisha yake yalikuwa na magumu sana, hamjui baba yake ni nani. Alikuwa na struggle kusema la ukweli, na alikuwa mtukutu kiasi ambacho kila mara anapelekwa katika jela ya watoto. Na siku moja baada ya kutolewa jela, babu yake, babake yule mama, akamchukua. Na baada ya kumchukua na kuona maisha yake yako vile, kuna maneno alimwambia. Lakini kabla sijasema hayo maneno alimwambia, nataka tuangalie maisha ya huyu mwanamke. How do you think maisha yake yamekuwa? Mwanamke wa namna hii anaishi katika mazingira magumu, life ni tough, si matajiri, ni maskini. Unafikiria future yake itakuwa vipi? Hajasoma sana. Obviously mtu yoyote ukimhadisia hii story atakwambia sioni kama future yake itakuwa ni nzuri. Lakini nikikwambia kuwa huyu mwanamke amekuja kuwa bilionea wa kwanza duniani, utaniamini? Bilionea wa kwanza black duniani, will you believe me? It's not easy kuamini. But huyu mwanamke ni, hii ndo story ya Oprah Winfrey. Kama unafahamu Oprah Winfrey Show, this is her story. Na mwanzo wa story yake umeanza baada ya babu yake kumchukua. Kuna maneno akamwambia. Akamwambia there are three types of people in this world. Kuna watu aina tatu ndani ya dunia hii. There are those who make things happen. Kuna watu ambao wanafanya vitu vinatokea. There are those who watch things happen. Kuna watu ambao wanaona vitu vinatokea. And there are those who ask what happened. Na kuna wale na wapo ambao wanauliza kitu gani kimetokea. So the question is, who would you want to be? Wewe unataka kuwa nani kati ya hawa? Unataka kufanya mabadiliko au unataka kuona mabadiliko au unataka kuuliza kuna mabadiliko gani yametokea? Na Oprah akaamua anataka kuwa mtu wa aina ya kwanza. Coming back to the main topic ya hii video, kuna msemo unasema kuwa kila mtu duniani katika maisha yake anapata opportunity, lakini ni wale ambao wamejiandaa na ile opportunity ndio wanapata mafanikio. Mtu mwingine akipata opportunity anasema da, nimepata opportunity lakini kutokana na, ikisha natoa sababu, na hiyo sababu inaweza ikawa pengine nilikuwa naumwa nikashindwa kufanya ile opportunity. Sababu nyingine inawezekana nilifiliwa nyumbani na mtu wangu wa karibu akashindwa kufanya ile opportunity. Sababu nyingine inaweza ikawa nilikuwa nimeajiriwa na kazi ilikuwa inakula sana muda wangu, akashindwa kufanya ile opportunity. Na ukija kuziangalia hizi sababu, sababu nyingi kusema la ukweli ni za kweli, it's true. Okay, na wewe inawezekana sasa hivi ukiulizwa kwa nini hujapata mafanikio katika maisha yako au kwa nini kuna opportunity fulani ulikuwa nayo hujaichukua, na inawezekana una sababu, na hiyo sababu ni ya kweli na pengine ni ya msingi kabisa. Lakini kitu gani kinamtofautisha Inakutofautisha wewe na watu wenye mafanikio makubwa. Watu wenye mafanikio makubwa wanauliza, they ask this question: sawa, maisha yangu magumu, sawa, nimefiliwa, sawa, kuna kitu fulani. Wanauliza, so what? Kwa hivyo sasa nifanye nini? Nibaki na sababu zangu au nitengeneze mazingira ambayo nitaweza kuinyakua hiyo opportunity na kuhakikisha nafanya nachotaka kufanya? Now, what I want to tell you ni kuwa kuna mambo mawili. Una either excuse au you have results. You cannot have both. Either una sababu ya kwa nini unashindwa kufanya unachotakiwa kufanya, au unachukua hatua unafanya unachotakiwa kufanya, hata kama hali hairuhusu kufanya, lakini unajenga mazingira kuforce kufanya lile jambo and you make it happen. Okay? Na watu wenye mindset ya uhakika ya ushindi wana create mazingira ya kuhakikisha wanafanya wanachotakiwa kufanya. Now, najua baada ya kusikia hivi unaweza ukasema, lakini Dr. Said, huelewi maisha yangu. You do not understand my situation. Na mimi nakujibu, I do understand your situation. Mimi nilivyokuwa mwanafunzi university, nasoma chuoni, mimi by profession ni daktari. Na as you know, kama nani, hakuna profession ambayo inakula muda mwanafunzi kama daktari. Kama ipo sifahamu mimi, but a lot of hours. Na at that time nakumbuka nilikuwa mwaka wa tatu. Tunaingia asubuhi, tunatoka saa 10 every day, isipokuwa of course weekend. Na saa 1 usiku tulikuwa tunaingia wodini kushughulikia wagonjwa mpaka saa 3, saa 4 usiku. So ratiba ya asubuhi niko chuoni na ratiba ya usiku niko chuoni. I had no time. So muda niliokuwa nao ni kuanzia saa 10 hadi saa 1. Lakini mimi ni Muislamu, na kama Muislamu, kama unavyoona natoka msikitini sasa hivi. I have to pray five times a day, na saa 10 ilikuwa ni muda wa sala na saa 12:30 ni muda wa sala. So actually muda wangu ulikuwa saa 10:30 hadi 12:30. I had only 2 hours to build my business, na mimi nilikuwa na dream ya nikimaliza chuo nisiajiriwe. That was my goal. But nilikuwa nayo sababu ya kuto kufanya hilo, and the sababu, na hiyo sababu ni genuine, hiyo sababu ni ya kweli. Hata mtu akikaa akinisikiliza anasema, "But you are right, Said, hakuna muda wa kufanya hiyo biashara." But I could accept, ninaweza kukubali hiyo sababu, nikasema nitafanya biashara nikishamaliza chuo. Lakini nikishamaliza chuo naingia nafanya internship. Unavyofahamu kama intern there is no time vile vile. Nikishamaliza internship naajiriwa. Nikishaajiriwa, ratiba ya kama daktari, kuna time ya kuingia usiku, time, ratiba nayo ni complex vile vile. Huo muda inaweza nikakaa miaka mingi nisipate huo muda wa kujenga biashara yangu. So what am I trying to tell you? Kitu ambacho najaribu kukuambia ni kuwa ukitaka kufanya kitu, you have to find a way. Ukitaka kufanya jambo inabidi utafute njia. You have to force yourself. Inabidi ujilazimishe kufanya hilo jambo unalotaka kufanya. Sawa, inawezekana excuses yako ni nzuri, inawezekana whatever that you are telling me sasa hivi, maneno yote ambayo unajaribu kusema sasa hivi, lakini Saidi, I don't care. The question is, my message to you is find a way. Find a way. Okay? Nakumbuka alikuwa anaangalia video ya Gary V na watu walikuwa wanampa excuses. Nataka kufanya hivi lakini, na yeye alikuwa anawajibu and ikisha, so umefanyaje baada, japokuwa hali yako iko hivi, and umefanyaje? Ah, sijafanya kitu. And what are you going to do about it? The question is, what are you going to do about it? Inawezekana unaniambia sasa hivi, dokta, nataka kuwekeza katika biashara lakini sina pesa. And what are you going to do about it? Unafanyaje? What are you going to do? Utabaki utaridhika, ah, manake sina pesa, wacha nikae tu. Or are you going to do something? Unafanya nini? Ah, nataka kufanya lakini sina muda. And what are you going to do about it? Utaendelea kusema sina muda au utachukua hatua ubadilishe hiyo hali? Okay?
So that is the mindset. Hiyo ndo mindset ya watu wenye mafanikio. Na kama unafikiria watu wenye mafanikio mambo yao yanaenda kiurahisi tu, hawana hizo sababu uliokuwa nazo wewe, you are living in a fantasy world. Unaishi katika maisha ya una fantasize, una imani za ajabu. I don't care kama ni Bakhresa, sijui Mo Dewji, nani, kila mmoja na sababu pengine ni ngumu au ni kubwa kuliko ulizokuwa nazo wewe, lakini they find a way, wanatafuta njia. Okay, situation iko hivi, but what can we do ili tuweze kuovercome hii situation? Biashara yangu ilikuwa inaenda vizuri, lakini corona ilivyopiga biashara yangu imekufa. And umefanyaje? That is the question. Mimi nimekaa na wanafunzi wangu wakati wa corona, business zao zimepick. Why? Because of that mindset. That is what we discuss. Okay? Anyway, wacha niishie hapo. I hope umeenjoy hii video. Kama umeenjoy, comment hapa chini, tell me what you think about it. Tutaonana katika video ijayo. Talk to you soon. Peace.